Karibu katika lesson 21. Tumeanza na present continuous tense. Kumbuka tulisema tunapitia vile vipengele vya simple, continuous, perfect na perfect continuous katika awamu awamu. Sasa tumeshamaliza na simple zote, tumemaliza na past continuous tense. Sasa tunaanzia na present continuous tense. Ni lesson yetu ya 21 na tunajiuliza unatambueje kwa Kiswahili kwamba unaongelea present continuous tense? Kwanza, present continuous tense ni nini? Huu ni wakati uliopo ambapo unapoongea wewe kuna jambo linaloendelea. Kwa mfano kama sasa hapa unanisikiliza ninapoongea. Kwa hivyo hicho kitendo chako cha kuendelea kunisikiliza kipo katika present continuous tense. Present ni wakati uliopo, continuous ni kuonyesha jambo linaendelea, na tense ni wakati. Kwa hivyo tunatambueje kwamba tunaongelea kitu katika present continuous tense? Tunatambua kwa kusikia na kwa Kiswahili. Mfano ukisema ninamsikiliza mwalimu, ni sasa hivi na hilo jambo la kunisikiliza linaendelea. Tunapika chakula, ina maana chakula bado kipo jikoni na hakijaepuliwa, kinaendelea kupikwa. Tunaenda mjini, ina maana ndio tupo kwenye safari ya mchakato wa kwenda mjini. Hata ukituangalia unaona kweli tunaelekea mjini. Sasa watu wengi hukosea hii na wakati wanataka kuongelea mazoea, wengine wanatumia na badala ya huu. Kwa mfano unasikia mtu anakuambia kwamba nikiwa Dar es Salaam napenda sana kuogelea, napenda sana kuogelea nikiwa Dar es Salaam. Sasa hiyo na hajaiweka vizuri, hicho sio Kiswahili fasaha. Alifaa aseme mimi hupenda. Na ndio maana kitabu chetu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili hakikufundishi Kiingereza tu, lakini kinakufundisha Kiswahili fasaha. Ili nini? Usije ukabaki Kiingereza kinasumbua na bado hata Kiswahili chenyewe bado kinasumbua. Au unasikia mtu anakuambia kila Disemba mimi naenda kusalimia nyumbani. Mimi naenda kusalimia nyumbani kila Disemba. Yeye anaongelea jambo la mazoea lakini anatumia na. Tukumbuke sio sahihi, anafaa aseme mimi huenda. Sasa na inatumika wapi? Na hata kwa Kiswahili fasaha inafaa itumike tu pale unapoongelea kitu ambacho kinatendeka muda huu huu huu. Lakini pia kuna mazingira mengine ambayo hutumika kwa jambo ambalo halionekani kwa macho. Hisia. Kwa mfano unaposema ninampenda Mungu, haimaanishi hapa tu ndio unaendelea kumpenda sasa hivi, hapana. Hiyo ni hisia ambayo haionekani kwa macho na utaratibu wake tutafika kuongelea katika tense nyingine. Lakini hapa tunaongelea na inayoonekana kwa macho na jambo linaendelea. Kwa hivyo sasa ukishasikia hiyo na, kwa Kiingereza huwa inawakilishwa na vitenzi visaidizi vitatu au auxiliary verbs tatu au viambishi vya muda vitatu. Kuna neno am na kuna neno is na kuna neno are. Kwa hivyo unapotunga sentensi lazima utumie either am, is au are, alafu kitendo lazima kiishie na ing. Tukumbuke kwamba continuous tenses zote tulisema piga ua garagaza, wanasema lazima kitendo kiishie na ing. Sasa ukikuta auxiliary verb ziko tatu, ina maana tunagawanya wale watendaji makundi matatu. Ina maana kila neno linatumika na wahusika wake. Kwa mfano, neno am huwa linatumika na I. I ni nani? Ni mimi. Na sio mimi mwalimu, hata wewe ukijitaja unajiita I. Neno is hutumika na he, she na it. He ni nani? Ni yeye wa kiume. Kwa hivyo kama utaongelea kina Juma, kina Abdalla, kina Rafaeli, utaongelea he. She kama utaongelea kina Ana, Mariam, ujue wapo kwenye she. Kwa hivyo iwe aidha itumike she au itumike Ana, sheria ndio hiyo hiyo, atatumia s. It hutumika kuonyesha kitu ambacho hakina uhai, labda basi, ukuta, utasema it is. Lakini pia kama ni mnyama ambaye sio binadamu, pia huwa anatumia nafsi ya it. Kwa hivyo kama unamuongelea ng'ombe, ngamia, sema it is. Are hutumika na we ambao ni sisi, hutumika na you ambao ni wewe au nyinyi, au hutumika na they ambao ni wao, wao watu au wao wanyama.
Au hivyo vitu. Tuangalie kwa mfano, unaposema I am mpaka hapo bila kuweka kitendo chochote, unamaanisha nina. Yaani ukimaanisha nina, na hatumaanishi ile nina ya jambo ambalo halionekani kwa macho. Kwa mfano ile tuliyosema ya hisia, kwa mfano ninampenda Mungu, hapana, hatuongelei hiyo na ambayo haionekani kwa macho. Si tunaongelea na inayoonekana kwa macho, kwamba ukisema nina, mtu anaweza akaona unachokifanya. Nikisema ninampenda Mungu, huwezi ukaona ninavyoendelea kumpenda. Kwa hivyo hatuongelei hii nina au tuna au yeye ana, ile ambayo haionekani kwa macho. Si tunaongelea na inayoonekana kwa macho. Sasa tuangalie. Kwa mfano ukisema I am unamaanisha nina. Kwa mfano kama unataka kusema ninaenda mjini, kile kitendo cha kwenda mjini kinaonekana kwa macho. Kwa hivyo hiyo nina, hata bila kabla ya kwenda hiyo enda, hiyo ndio I am. Ukisema yeye ana, yeye anakula, ina maana tunategemea tuone kwa macho anaendelea kula. Ni pale unaposema he is au she is au Juma is, Maria is. Unasema Juma is, Maria is, he is, she is. Hiyo ndio kwa Kiswahili ni yeye ana au Juma ana, Maria ana. Sasa hapo kinachobaki tu ni kuweka kitendo. Lakini tukumbuke tunasema hii ni na inayoonekana kwa macho. Kwa sababu gani? Usije ukasema ninampenda Mungu alafu kaanzia I am loving God, hapana. Au ukasema ninatokea Mwanza. Kutokea Mwanza hakuonekani kwa macho. Yaani inamaanisha wewe ni mwenyeji wa Mwanza. Ukasema ninatokea Mwanza, ukaanza kusema I am coming from Mwanza. Sio sahihi, kwa sababu ile kutokea kwako Mwanza, yani uhalisia wako kwamba wewe ni mtu wa Mwanza hauonekani kwa macho. Kwa hivyo hapa tuwe makini sana, sio kila kitu kinawekwa am, is, are alafu kaweka kitendo na ing. Tutaona kwenye lesson 22. Kama ni kitu it is unasema kina. Kama ni mnyama ana. The cow is, ng'ombe ana. Ukuta una. Ufa una, it is. Sasa tukienda kwa are, are inatumika na we, you na they. Ukisema we are unasema sisi tuna. Tunategemea tuone mnachokifanya. Labda sisi tunaimba wimbo alafu tukute mnaimba wakati huu. You are, wewe una, au nyinyi mna. Nyinyi mnaenda mjini. Tunategemea tuone mchakato wa nyinyi mkienda. Wao wana, ndio inasemwa they are. Sasa tumejua jinsi ya kutambua present continuous tense. Sasa lesson 22 tutajifunza jinsi ya kutengeneza sentensi kwa kutumia hii na na am, is, are, kitendo kinachoishia na ing. Kumbuka masomo haya tumesema yanapatikana kwa undani na kina na mengi zaidi, hata haya mambo tofauti kwenye kitabu chetu, ikihakikisha unakipata popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania, kinapatikana. Maelezo yako hapo chini. Tukutane lesson 22.